Inna lilmuttaqina mafaza. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni na kihusia nafsi yangu yenye mapungufu tele kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anwani khutbati ma'akum yaqul at-tarhib min akhlaqi wal af'ali al-madmuma. Khutba yangu nitazungumzia kuhusu onyo kutokamana na tabia na matendo ambayo kwamba ni ya kuchukiza. Onyo kali kutokamana na matendo na tabia mbovu ambayo kwamba ni ya kuchukiza. Tutaishi na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Huraira anasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala ba'din ala ba'd ala bai'in ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hauna, attaqwa hauna, attaqwa hauna. Anasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wala tahasadu, na msifanyane uhasidi, wala tanajashu, na wala msifanye ghushi, wala tabaghadu, na wala msichukiane, wala tadabaru, na wala msipeane mgongo, wala yabi' ba'dukum ala bai'in ba'd, na wala mtu asiuze juu ya bei ya mwenzake. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni mandugu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu na ndugu yake, Muislamu na Muislamu ni mandugu. Hamdhulumu ndugu yake Muislamu, na awache kumsaidia ndugu yake Muislamu, na hadanganyi na haumdharau ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaashiria akisema, uchaji Mungu ni hapa, atakwa hauna, atakwa hauna, atakwa hauna. Uchaji Mungu ni hapa ndani, si unapokuwa peke yako unafanya vitu ambavyo kwamba mtu akiambiwa ulifanya hawezi kuamini, lakini ukiwa mbele ya watu unakuwa ni wewe ni mchaji Mungu ambao kwamba watu wanakuheshimu, sivyo? Tukirudi juu, anasema wala tahasadu, mwanzo wa na watu wasihusudiane, bimaana uhasidi ni haramu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wala tahasadu, tusifanyiane uhasidi. Nini maana ya hasad? Anasema qala ba'du ahli alilm, alhasad tamanni zawalu ni'mat Allah azza wa jalla ala ghairi sawa'an kana ni'mata malan au jahan au ilman au ghaira dhalik. Wa qala Shaykh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, alhasad karahatu ma an'ama Allah bihi ala ghairi wa in lam yatamanna zawali. Wanazuoni wetu wanafafanua maana ya hasadi nini. Anasema uhasidi ni mtu kutamani neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha ndugu yake, ima ni kwa mali, unatamani ile mali imuondokee yeye ije kwako wewe, unamtamania yeye ile mali muondokee yeye apate kuangamia. Au anapokuwa na ilmu, unatamani ile ilmu Allah ampokonye asiwe na ilmu ije kwako wewe, au unatamani Allah subhanahu wa ta'ala ampoteze na ilmu yake. Na akasema Sheikh Islam, maana ya hasad ni mtu anachukia, anachukizwa Na ile neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha ndugu yake, yani unatamani ile neema imuondoke yeye asiwe nalo. Hiyo ndio uhasidi ambao kwamba leo wengi tuko nayo katika yale ambayo kwamba Allah amekuruzuku wewe. Wasalullaha min fadlihi, na mbona wewe usimwombe Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona usimlilie Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi Allah kaniruzuku mimi na mali, ama kanipatia chochote mimi na nyumba mzuri, naishi vizuri, mbona wewe usimwombe Allah subhanahu wa ta'ala na wewe kuruzuku mali? Kwa nini uwe na chuki na mimi? Kwa nini unione mimi huasidi? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iyakum walhasad, kaeni mbali na uhasidi, jiepushaneni na uhasidi. Fa innal hasad yaakul hasanati kama yaakulu nara hatab au khashab. Kaeni mbali na uhasidi, wacheni uhasidi. Kwa hakika uhasidi inakula mema yako wewe kama vile moto unavyowasha kuni na kukula ile kuni. Wengi hatujui, weza kuwa unafanya mema na unaona mimi uhasidi, kumbe hauna habari ile uhasidi yako inakula mema yako yote. Siku ambayo kwamba unaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaenda hauna chochote. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukuniona mimi ubaya. Kwa nini mimi nina mali? Kwa nini mimi naishi maisha mazuri? Kwa nini mimi nina gari? Hiyo ndio pale leo Waislamu tumefikizana. Kwa wanasema wala tahasad, na watu wasifanyeni uhasidi. Wala tanajashu, na watu wasifanye uongo katika mabiashara. Usifanye gushi katika biashara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotembea sokoni siku moja, akapata mmoja wa maswahaba anauza tende, akachukua tende mzuri kidogo akapanga juu, kisha chini akachukua tende za kuoza na akajaza huko chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona akamwambia, nini hii ambayo unafanya? Akamwambia, man ghashana falaysa minna, hii ni ghushi, na mwenye kufanya urongo pia anadanganya katika biashara, basi hayuko pamoja na mimi. Angalia Umar bin Khattab alipokuwa akitembea sokoni siku moja, akasema la yabi'u fi suqina illa man tafaqahu fi din. Umar bin Khattab anasema yoyote asiuze katika soko yetu hii isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ana fiqh ya dini, anajua dini yake. Usifanye biashara hujaisomea, usifanye biashara una ilmu nayo, usifanye biashara hujui halali na haramu. Maana amu ya hii hadithi ni kwamba la yajuzu liman yajhal ahkamu al-bay' wash-shara alhalal wal-haram fiha, haifai kwa yoyote ambaye kwamba atafanya biashara ya kuuza. Unafanya biashara ya kuuza lakini hujui uhalali na uharamu, haujui nikifanya hivi nitaingia katika makosa, haujui nikifanya hivi nitakula mali ya mtu katika njia ya dhulma. Sababu hadha tashdid lianna jahil biahkami bai'u qad yu'di ila akli amwali an-nas bil batil au wuqu'i fi riba sarih. Yoyote atakafanya biashara bila kujua kwamba uhalali wake na uharamu wake ni wapi, itakupelekea wewe kula mali ya watu katika njia ambayo kwamba ni ya haramu, au utajipata umeingia katika mlango wa riba bila wewe kujua. Kwa sababu leo wengi wetu kutosomea biashara, hatujui ahkamu biashara inasema nini. Mimi nishapata pesa kidogo, nimeanza biashara. Utakapoingia katika biashara, naanza kutia urongo ndani yake, naanza kudanganya, na ndio leo ni mtihani mkubwa baina Waislamu. Unapoenda kununua kitu unakuamini huu ndugu yako Muislamu, mimi sijui masaili ya simu, Nataka simu ambayo kwamba ni original, simu ambayo kwamba ni Samsung ni nzuri, lakini kwa sababu ya tamaa yake yeye anakuambia hii simu ndio ambayo kwamba unahitaji wewe, na ilhali anajua kwamba hiyo sio simu ambayo mimi naitaka, sio Samsung, ni fotokopi yake, ndiyo anakuja kukuuzia wewe. Au nimekuja natafuta TV sokoni, mimi ni mgeni, sijui masaili ya TV, nakwambia nataka simu TV ya LG ama Samsung ama yoyote ile, na wewe unajua kabisa hii sio Samsung original, lakini bado Muislamu atakwambia hii ni Samsung original. Unapochukua ukifika nayo nyumbani kwako, umesikizana ukamlipa, ukifika nyumbani lau utaifungua, ukiangalia TV lile, unaona mwanga zake sio sawa kama ambavyo unatarajia wewe. Na ukienda katika zile duka ambao kama wanauza kitu ambacho kama ni original, ukiangalia mwangaza wake na yako una tofauti kubwa. Alikufanyia hivi ni Muislamu ndugu yako, inakuwa ni hatari. Na akasema Mtume sallam, hayuko pamoja na mimi yoyote ambayo kwamba atatia urongo, atadanganya katika biashara yake. Kuuza na kununua ni hiari baina yangu na wewe, sio lazima uingie uanze kunidanganya lazima ninunue. Sio lazima niingie uniambie chukua hii itakufaa wewe, na unajua 100% sio kitu kama mimi ninataka. Inakuwa ni hatari, na leo wengi tumezama huko. Ndio Umar bin Khattab akasema, yoyote ambaye kwamba ana fiqh ya dini basi asiuze katika soko yetu hii. Na maana akasema akitilia tashdid ya kwamba yoyote ambaye kwamba ni jahil, haujui masaili ya kuuza, wachana nayo, nenda kwanza ukasome ahkamul bay, jua hukumu za kuuza ni nini na kuingia sokoni nafanya niuze nini. Kuwa mkweli, niambie hii ni original na hii sio original, bei yao sio sawa, mimi mwenyewe nitaamua uwezo wangu, lakini kuliko kunitilia urongo na kudanganya ya kwamba hii ni kitu ambacho kwamba inafaa mimi, inakuwa ni hatari. Na leo kwa soko nyingi wanaofanya biashara wengi ni Waislamu, na wanaodanganya wengi katika Waislamu ni wale ambao kwamba wanakuja kuswali msikitini, ndiye ambao kwamba wanatia urongo ili hali apate ku make sales yake ya siku. Katika biashara yako muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya chochote muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani asije kakutawala wewe, asije kakutoa wewe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaja ukapotea, ukaanza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya biashara. Kufanya biashara ya halali unapata thawabu. Masahaba walikuwa wanafanya biashara. Uthman bin Affan alikuwa anafanya biashara, lakini hakuna siku walikuwa wakidanganya. Walikuwa wakinunua wakiuza, walikuwa hawadanganyi. Vipi leo sisi tunaambiwa tuachane na ghushi, lakini ndio wengi tumesema hapo ndipo tutakumia, sio katika masimu, sio katika TV, mpaka hadi kwa chakula yote unadanganya. Enda sokoni na marikiti utapata nauza na Muislamu, lakini unataka kununua viazi unapata amechukua ndoo imejazwa viazi, kumbe chini hakuna kitu, imepangwa, udhani imejaa. Ukifungua niwekea nakwambia ni 600. Wewe ukaona umeangukia, kumbe umeangukiwa. Inakuwa ni msiba. Kuwa mkweli katika biashara, ile kidogo ambapo kwamba utapata wewe ndiye ambapo kwamba Allah atakuwekea baraka ndani yake, kuliko upate vitu vingi, kitu kingi ambapo kwamba baadaye hatari yako itakuwa mwenye kuangamia fi dunia yako. Kwa nini tusimwogope Allah subhanahu wa ta'ala? Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya biashara yako muogope Allah, unapouza muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usiingie katika biashara umeingia na una uhasidi ndani ya biashara. Usiingie katika biashara ukaingia ukasema mimi almuhim na mimi nataka niuze niwe tajiri. Sasa ukipata vya halali umechukua, ukipata vya haramu umechukua, Ndiye akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu ambayo kama ni ya shari mno ni sokoni. Kwa nini? Yani maasi ambayo kama imezidi pale, watu kudhulumiwa sokoni, inakuwa ndio sehemu kama ni hatari. Na ikawa ni bora akamfundisha Mtume, akafundisha unapoenda kuingia sokoni usiwe mtu wa kwanza kuingia katika soko na usiwe mtu wa mwisho kutoka sokoni. Kwa wale wafanya biashara, usiwe wa kwanza kuingia na usiwe mtu wa mwisho kuingia. Ni hikma yake yeye alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika biashara ambayo tunafanya, ndugu Muislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu akasema wala tabaghadu, na wala msiwe na chuki baina yenu kwa nyinyi kwa wenyewe. Chuki ambayo kwamba imetujaa sisi leo, yote ni kwa sababu ya biashara. Chuki na uhasidi ambao kama leo Waislamu tuko nayo nyingi ni katika masaili ya biashara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Unapowaona wamekuja msikitini, unapowaona wamesimama katika safa, unawaona wadhania kwa kitu kimoja, lakini wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao ziko mbalimbali, zimejaa chuki baina yao wenyewe kwa wenyewe. Chuki ni kwa sababu gani? Mimi nauza, wewe hauzi. Kwa sababu gani? Mimi nina wateja wengi, wewe hauna wateja. Sheikh, mwombe Allah subhanahu wa ta'ala, anayemruzuku huyu jirani yako ndiye ambaye kama atakuruzuku wewe. Lakini leo tunajana chuki kwa sababu masaili ya biashara, ambapo kwamba hii biashara ukifanya vibaya unaangamia na mwishowe unaondoka unaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeikosa dunia na ukakosa akhira yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yufraq mu'min mu'minatin in kariha minha khulqan radhiya minha khulqan akhar. Hii hadithi mara nyingi wengi tunaotumia katika masaili ya sulhu ya wanandoa, lakini sio katika masaili ya wanandoa peke yake. Ikiwa mimi kuna baadhi ya tabia ambayo kwamba itakwenda kuchukiza wewe, basi angalia mema yangu mengine, sio tabia yangu yote itakuchukiza wewe, sio tabia yangu yote ambayo kama nitafanya itakuwa ni ya kukuchukiza wewe. Ikiwa kuna mabaya ninayofanya, angalia mema yangu mengine, lakini usinihukumu na kosa moja peke yake ikiwa ndiyo sababu ya kunichukia mimi. La, angalia tabia, kwa sababu katika tabia sisi hapa ndani sote hakuna yule ambaye kwamba amekamilika. Kila mmoja ana udhaifu wake, kila mmoja ana udhaifu wake. Na hata unapokula chakula, kuna wakati meno inagongana ikauma ulimi. Haiwezi kuwa sababu wakati nikiuma ulimi nini nikang'oe meno nibakie kibogoyo. La, nikiuma ulimi nitaendelea kula kama kawaida. Mimi na wewe tukikosana tusuluhishe, tusiweke chuki baina yetu wenyewe kwa wenyewe, mpaka inafika zaidi mtu anatamka, mimi lau hata nikifa huyu mtu asikurubie jeneza yangu. Na huyo ni Muislamu ambaye kwamba anaswali swala tano msikitini. Inakuwa ni hatari tukikosana siku zote. Akasema Mtume sallam, yule mbora mbora katika wale waliokosana, man bada bisalam, ni yule ambaye kwamba ataanza na salamu. Na usikubali imepita zaidi ya siku tatu, usikubali ni kupitia wewe siku tatu bado umenishikia chuki, hauniongeleshi wala hata salamu, kwa sababu masaili ya dunia. Wewe toa salamu na utafute sulhu baina yetu. Kuna baadhi ya watu wamekaa zaidi ya mamiaka na mamiaka hawaongeleshani wala salamu, lakini tunakosa msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kila wiki. Siku ya Alhamisi Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe waja wake isipokuwa watu wawili. Anaambia malaika, Wachana na hawa wawili mpaka siku ambapo kwamba watasuluhisha baina yao. Sasa wewe unakosa ofa ya msamaha kwa sababu ya mimi na wateja wengi. Unakosa msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mimi Allah kaniruzuku na mali na gari nzuri. Unakosa msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala sababu mimi naishi maisha mazuri. Vipi yani? Rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwachia shetani njia ambapo kwamba anatuchokora. Unaona kwamba mpaka inaingia ile kibri ndani yake. Lao mimi nikirudi chini nitaka kama fala mbele yake. Wacha tuishi vivyo wanavyotaka yeye tuishi. Kila mmoja kae maisha yake. Si ajifanye yeye bora, kama maisha yako mimi nikae maisha yangu. Lakini napopimiwa tunasimama sote nyuma imamu mmoja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vipi dua yake itakubaliwa? Vipi unataka msaada ya Allah subhanahu wa ta'ala na hapa ndani umejaa na chuki? Sahaba mmoja Abdullah bin Salam radhiallahu anhu alikuwa ni sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini anatoa darasa yake na masahaba, akawaambia kwamba yule ambaye kwamba ataingia sasa hivi na ile mlango, huyo ni mtu wa peponi. Akaingia sahaba Abdullah bin Salam. Siku ya pili kadhalika katika darasa yake akawaambia tena, yule ambaye kwamba